Tufunguke. Lazima tuwe watu tofauti na makanisa haya yaliyo jirani. Saa nyingine mnaweka maombi ya wachungaji kwa kuwa mko karibu. Siku ya Jumamosi tuna maombi ya kuomba na kufunga. Mnajifungia kwenye kanisa moja, mnaomba, jioni mnapata uji, mnatawanyika. Hili kanisa hatuwezi kuliongoza kwa siasa, hatuwezi kuliongoza kwa manunguniko, hatuwezi kuliongoza kwa namna yoyote. Lazima nguvu za Mungu ziwepo ndani. Wakristo wanataka waone mamlaka ya kimungu yakitoka kwenye madhabahu, waone watu wakisaidiwa, wenye mapepo wakifunguliwa, wenye magonjwa wakifunguliwa. Watu hawakuja kanisani kushangaa sura zetu, hawakuja kuona elimu zetu na makaratasi. Haviwasaidii kwamba mimi na diploma sasa, kama haiwezi kutoa pepo inatusaidia nini? Kama haiwezi kufanya maombi inatusaidia nini? Kaiweke kutani kwako. Kanisani nguvu za Mungu tunazitaka. Amen. Tunataka wazee wenye maombi ambao ni kamati ya maombi. Na ndio maana Biblia inasema kama kuna mtu asiye mdhaifu kwenu, Biblia imesema Injili kitabu kile waraka ule wa Yakobo, Yakobo pale 5 mstari wa 13 na 14, anasema kama kuna mtu kwenu amekuwa dhaifu na waitwe wazee. Wafanyeje? Wahesabu sadaka, wamuombee. Na anasema kuomba kwao kwa imani kutamsaidia huyu mgonjwa. Leo tuna wazee, pepo likilipuka na timua mbio. Hivi we ni mzee wa kanisa au ni mzee sha kanisa? Hao kuna wazee wako hapa wamechukia. Kwani mimi ndo niliandika mimi? Tusioneane. Tusioneane. Wakati Yakobo anaandika sikuweko. Sio mimi niliokuwepo. Hebu fungua Yakobo, maana kuna watu wanataka kunichukia hapa. Anasema mwakani hutakuja. Sitakuja. Mkurugenzi alisema anakuja. Sasa wewe una cheo kuliko yeye. Labda ukamwambia nirudishe, lakini alishakubali na kufuta hii itamgharimu, lazima nije. Mwambie jirani yako mkurugenzi alimuita. Kwa hiyo atakuja tu. Kwa sababu cheo chako mzee wa kanisa hawezi kufanana na mkurugenzi. Yule ndio top. Amesema nije mwaka kesho. Na mimi nikamwambia nitakuja baba. Nikamwambia papa nakuja babangu, nakuja papa. Nitakuwepo mwaka kesho, Mungu anipe uzima. Haleluya. Nikiondoka kabla bahati yenu. Lakini nikiendelea kuwepo napanda milima hii tena mwaka kesho. Nakuja na nondo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kuna watu wamesha kuanza kuchukia. Mimi sio nile kuchagua kwa mzee. Wewe ndio ulitakiwa ukatae. Wanapokuita wewe mzee useme hey, maombi mimi siwezi. Yakobo alisema waombe, mimi maombi siwezi. Ulikubali, ulikubali. Yakobo mlango wa 5 mstari ule wa 13. Huyu ni Yakobo anaandika waraka kwa kanisa. Na nyaraka zilizo kwenye Biblia hazijafungamana na kadhehebu kokote, zipo kwa ajili ya kanisa. Amen. Yeah. Sasa angalia mstari wa 13 anasema mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na afanyeje? Aombe. Ana moyo wa kuchangamuka na aimbe nini? Zaburi. Mtu wa kwenu, yani kwetu, kwetu hapa kanisani, mtu wa kwetu amekuwa hawezi. Na mnajua mtu anakuwa hawezi kutokana na magonjwa, mapepo, mizimu, na awaite akina nani? Tena hajasema tu wazee, alijua mungekusanya hao wana kijiji huko. Amesema wazee wa nini? Na wafanye nini? Na kufanyaje? Kwa jina la nani? Haya maneno nimesema mimi. Wazee mlioko hapa, punga mikono. Wazee wa kanisa, makanisa yoyote, maana hapa nahubiri makanisa yote. Anglikana wametuandalia mkutano tu. Hapa niko na Wasabato, wa TAG, wa Pentecosti. Wengine hata hawataki kujionyesha, wanakuja kwa kujificha ficha. Lakini na tuzehebu twao. Sisi hapa hatuna shida na kazehebu kako.
Wewe kapange kwenye orodha unayotaka. Ukisema kaa kwanza, kaa pili, sisi hatujui. Tunachokijua Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nyewe wazee, huu mstari unawahusu hauwahusu? Sasa mnautendea kazi? Mnakutana mara ngapi wazee wa makanisa kwa ajili ya maombi? Wazee tu. Kutafuta uso wa Mungu, kufunga na kuomba, mkiongozwa na mzee wenu mkuu mchungaji. Siku hizi pepo likilipuka utasikia waite wale kundi la maombi. Imesema tuwaite kundi la maombi hapa? Imesema tuite nani? Unajua wakati mwingine hatujaitendea haki Biblia. Tumefanya vitu vya kwetu mpaka Mungu anatushangaa kwamba wanasoma Biblia gani hawa? Halafu leo Biblia inasema waitwe na waombewe. Leo ukifanya maombi kanisani utasikia mtu anasema hai, hicho sio Kianglikana. Kwa hiyo Biblia sio Kianglikana. Ha, kukemea mapepo sio Kianglikana. Kwa hiyo Kianglikana ni kufuga mapepo. Ushindwe kabisa. Waanglikana tunaombea mapepo yanaisoma namba. Mapepo yanakubali kwamba wana wa Mungu wako hapo. Huko nyuma tulizembea, lakini hatuwezi kuendelea na uzembe huo. Amen. Nyie wenyewe mlikuwa mnatusuta huko nyuma. Mnasema wachungaji wetu hawafanyi maombi, hawafanyi vitu vya kiroho, hawaombei, mkakimbia. Sawa, mkatusuta tukasutika. Sasa tumejipanga, tunaomba, tunahubiri. Nyie wenyewe tena mmegeuka. Hey, wanabadilisha kanisa. Hey, hey. Sasa mnataka nini viumbe nyie? Nyie viumbe mnataka nini sasa? Tukileta maombi mnalalamika, hatufanyi mnahama. Mnataka nini? Hebu mwangalie jirani yako, mwambie wewe kiumbe, unataka nini sasa? Tena mkawaambie na waliokimbia na kuhama, waambie warudi nyumbani, kumenoga, nyumbani kumekaa sawa. Yale mambo mlioyakosa yamerudi kanisani. Sasa hivi moto unawaka, hata wachawi na mapepo yamepata taarifa ya kwamba mageuzi ya kiroho yanatokea sasa. Amen. Mwambie jirani yako, ukihama sasa hivi utakuwa malaya wa dini tu. Hey, maana sasa utaona hamu umekosa nini sasa? Kama injili inawaka moto, maombi yanawaka moto, ya mambo ya kiroho inawaka moto, sasa unakosa nini? Wahame wapenda vyeo, maana hao hawakosekani. Mkimunyima uzee anahama kanisa, mkimunyima mwenyekiti wa kwaya anaacha kuimba, mkimunyima kacheo anaacha, akitunga wimbo kama hamjauimba kwenye ibada amehama kwaya. Yaani yeye anataka abudiwe, abudiwe. Tukuabudiwe nani? Wako watu wanataka tuwalambe miguu. Wewe miguu yako yenyewe hujaiogesha, nani atalamba miguu yako hapa? Yaani kwa sababu tu ana kasauti kazuri kwenye kwaya anataka tumwabudu abudu. Tukienda safari tumchangie nauli, tumpe vio. Nani alikueleza? Siku hizi tutakubembeleza tuingie studio. Ukikubali studio, kuisha habari yako. Tukienda mahali tunakubeba kwenye DVD. Tunakubeba kwenye flash. Mimi siendi, sina nauli. Baki. Tutakukuta. Tunaenda na sauti yako kwenye flash. Kule wageni hawajui aliyeimba ni nani. Tunamuinua mjanja mjanja kuliko wewe, anagongea pale kama yeye ndio aliyeimba studio. Kumbe uliyeimba na kiburi chako tumekuacha unachoma ndizi huko. Wako watu wanataka tuwaabudu. Tukuabudu wewe kama nani? Mwingine anasema mimi nikiondoka kwenye kwaya itakufa. Utakufa wewe, kwaya itaendelea. Kwa sababu kwaya haipo kwa sababu inakutegemea wewe. Hey, mimi ndio nguzo ya kwaya. Oh yeah. Umejiegamika kwenye nyumba unasema unaisaidia nyumba kusimama. Ondoka uone kama inaanguka. Yesu ndio nguzo ya kanisa. Yesu ndio nguzo ya kwaya. Yesu ndio nguzo. Usijitape. Mungu akikupa kipawa ni kwa faida, na wewe kuna vipawa hauna. Mimi leo nahubiri hapa, ukiniambia niende hapo wanapo nyonga nyonga rafiki yangu za siku nyingi, halafu hatujaonana muda mrefu, nikupe na ya soda, Njoo uchukue basi. Chukua hapa je nani hizi. Wewe rafiki yangu, tumetoka mbali. Tumetoka mbali sana. Sasa ukiniambia mimi wawivu wameanza. Wala sasa nampa huyo tena wakati anazo. Mwenye nacho ndio anaongezewa. Wewe choka ambaye unaendelea kujikunia kijiti tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiniambia mimi niende kutengeneza pale, sitaweza. Nitazima kila kitu. Kwa sababu wao wanapandisha, si wananyonga, wanafanyaje? Mimi siwezi. Kwa hiyo ukiniambia mimi kwenye mkutano ni bora kuliko wale, utakuwa zezeta tu. Hapa tunategemeana. Hakuna mhubiri wa maana wala siye wa maana. Sisi wote hapa tuko level. Mbele za Mungu wote tuko level. Ndio maana kabla ya kusimama mimi, walianza wengine kupasha joto. Wakapasha joto majukwaa hapa, wakaimba, wakacheza, wakafanyaje paka kaa sawa. Wakaja mwingine alikuwa simama hapa, alikuwa mratibu, kwaya fulani waje, kwaya fulani waje, na nini, mambo yakaenda na nini, kila mmoja na nafasi yake. Huko mitandaoni watu wananisifia mimi, wanasahau huyo dogo aliye nyuma ya kamera. Wanasema Mgogo, tuna enjoy mahubiri yako. Kuna lidogo liko nyuma ya kamera, haliwezi kuonekana. Lakini ndio linanizumu, linanichukua, linanizumu, linaniseti, linanirekodi, lenyewe halijulikani kokote huko duniani huko. Anayejulikana ni Mgogo. Wakati Mgogo anapelekwa na hilo lidogo liko huko nyuma. Liko nyuma ya kamera, ndio linaniseti seti, linawarushia watu. Tunabarikiwa na mahubiri yako. Semeni mnabarikiwa na kameramani. Maana ndiye anayechukua mahubiri yangu na kuyaleta mitandaoni. Lakini hakuna hata bonus za mitandao nitapata mimi. Dogo wala labda nimugawie tu. Eti nikugawie. Njoo basi nikugawie. Njoo na wa mitandaoni wakuone, maana watakapokuona hivi ndio watakuona sasa kwamba kumbe ni aka kabwana mdogo, kumbe ndio kana nani. Na wewe ukanywe maji huko, na wewe nenda huko nyuma ya kamera. Haleluya! Lakini hakuna mtu anayemfahamu. Hayupo. Eti wanakufahamu? Hawakujui. Anayekujua ni Mgogo. Lakini yeye ana kazi kubwa kuhariri. Hiki kiende mtandaoni, hiki mzee alibugi na kata, hapa lichemuka, hapa liweka sawa. Hili jiwe ni kubwa mno, litaminya watu wote. Ngoja nipunguze, ngoja niachie hili. Ana kazi. Lakini hajulikani. Hakuna anayempigiaga simu. Hakuna anayemtambua. Lakini mbele za Mungu wote tuko level. Na yeye Mungu anampa ofa zingine. Huwa akauguagi ovyo. Mungu anakapa uzima. Malaria ikija anayapitishia kwa wale ambao hawafanyagi kazi sana, sasa hao walale hao. Kwa kuna watu wanaugua kwa niaba yake ili yeye aendelee. Mwambie jirani yako ukizembea zembea utaugua kwa niaba yetu. Sisi tunaochakalika Mungu atasema nyie endeleeni. Homa ya Mgogo kaa kwa huyu ambaye kwenye maombi hataki, ibada hataki, kuimba hataki, chochote hataki. Sasa achukua homa ya Mgogo kaa nayo, meza malaria ikiisha, asante kwa kumtibu Mgogo. Amen. Unanielewa? Kwa hiyo hakuna ambaye ni wa maana kuliko wengine wote. Mungu akikupa kipawa usilinge. Usijione wewe ndio wa maana kuliko wengine. Hakuna wa maana kuliko wengine, wote tuko level. Kuna wengine wanasoma vibaya kitabu cha Waefeso anaposema Bwana akatoa wengine wengine kuwa nani wengine. Alipoanza na wanafikiri huyo ndio wa kwanza, lakini alimaanisha alianza kumtaja huyo, lakini hakumaanisha yeye ndio wa kwanza kuliko wengine wote. Ndio maana mwimbaji, jione wewe ni mtumishi wa Mungu. Mhudumu unayetuliza watoto kelele ni mtumishi wa Mungu. Wewe unayepiga deki kanisani ni mtumishi wa Mungu. Ndio maana kuna watu siku ya mwisho watafika, tutaona nyota zao zinang'aa, alafu duniani hawakujulikana, lakini linyota linang'aa. Watu wanasema alikuwa nani huyu? Mbona hatukumfahamu? Unaona nyota za kina Mgogo ni za kawaida tu, lakini nyota ya kameramani inang'aa, lakini hakujulikana. Kuna watu wanapiga deki kanisani, nyota zao zitang'aa. Wewe unatoka huko na mivumbi yako, tena wengine akifika ndani ya kanisa ndio wanakunguta viatu.
Ili mpiga deki akapambane nayo vumbi lake Jumamosi. Halafu tegemee Mungu asimkumbuke huyu mtu ambaye unamkungutia vumbi halafu yeye analitoa. Halafu huyo haitwi mtumishi. Wanaoitwa watumishi, wachungaji, wahubiri, wainjilisti, zinani ndio watumishi. Mpiga deki ukimkuta, hatusemi mtumishi, utasikia we mama. We mama. Pole na nini? We mama. Yaani huwezi kusema mtumishi. Wako watu wanakomaa. Eti wanakwaya, si mnakanyaga hapo kwa sababu mnakula. Sasa vinatoka mbinguni. Si kuna watu wanapika hapa. Kuna watu wanalia moshi hapa. Wanalia moshi, wanakumbuka babu zao waliopita. Anakata vitunguu analia, anachomea malia, mikuni wakati mwingine utafikiri imerogwa, linasindikana linatoa moshi tu. Lakini anakoma ili wewe ule ukanyage hapa. Lakini wale hawajulikani. Hata kwenye mahesabu hawatatajwa. Watasema mkutano ulinoga, mhubiri. Alikuwa mhubiri wa asubuhi, mhubiri wa mchana, alikuwa muombaji, alikuwa mwimbaji fulani. Kuna mtu atasema wa jikoni sasa walikuwa moto. Hakuna atakayewataja. Kuna watoto wetu hapa wanachota maji, hakuna atakayewashukuru. Kwanza ndo tunasema kachote, msichelewe. Wakichota tu hapo, tawanyika. Hakuna hata kusema asante kwa maji, oh mbarikiwe, hamna. Vikichelewa vinakula kofi, ondoka umeshachota. Kwa hiyo kuna vitu watu wanafanya, Mungu pekee ndiye anayejua. Mungu pekee ndiye anawapa credit. Kwa hiyo usilinge. Mungu anaweka vipawa ndani yetu ili kutuhudumia kanisa, lakini haimaanishi sisi ndio watakatifu kuliko wengine wote. No. Amen. Tena Mungu alivyo ajabu. Ngoja nikwambie kitu ambacho hujawahi kukiona. Wakati mwingine Mungu anatutumia watu dhaifu ili kuonyesha ukuu wake na utukufu wake. Amen. Huu vyombo dhaifu ambavyo hata havifai, lakini Mungu anavitukuza. Anavitukuza kwa utukufu wake ili ionekane anayetumia watu ni Mungu. Wewe niambie, kama injili kama hizi wangehubiri maprofesa, hakuna mtu angeshangaa. Wangehubiri wenye PhD, hakuna mtu angeshangaa. Tungesema elimu zao, wamesoma sana. Leo wa darasa la 7 wanakunguta gospel mpaka profesa anaacha mdomo wazi. Wanakunguta gospel mpaka huyu mwenye PhD anajiuliza tu, yeye amekariri tu Aristotle, si nani, na mimi namwambia Paulo wa Tosa. Amen. Wakati anasema Martin King aliwahi kusema hivi, mwanafilosofi sijui nani, na mimi namwambia Paulo wa Tosa aliyekamatwa akiwa njiani kwenda Dameski. Kila mtu ni msomi kwenye nyanja yake. Amen. Mwambie jirani yako, usinidharau ndugu, nimebeba muujiza wako. Hey, ndio maana wako watu hata wakitaka maombi, anataka mchungaji, anataka mhubiri fulani, akija mwingine. Tulienda mahali tukawa tunafanya maombi, tumegawanyika. Kuna wengine wakiona mhubiri fulani amesimama huku, wanahama, wanahamia aliko. Hawajui kwamba anayemkwepa ndo alikuwa na muujiza wake. Huyu naye mdharau ndo ana muujiza wako. Huyo mume wako naye mdharau hapo nyumbani kwamba hey, aniombe huyu. Hey, nimpigie mgogo. Aniombe huyu. Kumbe mumeo ndo alikuwa na muujiza wako. Ungemwambia tu mume wangu amka, weka mkono kichwani, tumbo linaniuma. Baba, katika jina la Yesu. Ungeshangaa hapo hapo mnyui. Madharau ndio yanakuua. Mwanakwaya mwenzako akija kukutembelea ni kuombeza, hey, wewe kasukari tu unaenda. Uniombee na wewe. Kumbe huyu aliyekuja ndio Mungu kamtuma na muujiza wako. Mwambie jirani yako, acha dharau, nimebeba muujiza wako. Mwambie usinidharau na madhaifu nilionayo, lakini Mungu atanitukuza. Mungu ataniinua kutenda mambo makubwa. Yako madhaifu nayo yafahamu kuhusu huyo dada, kuhusu huyo kijana, kuhusu, lakini hayawezi kuzuia muujiza wako. Atamtumia huyo huyo kufanya makubwa. Unamdharau mumeo, unamdharau mume wako. Haya, mume wangu aniombee, mke wangu aniombee, mtoto wangu aniombee. Ah, we unaamini watoto wa wenzako, kumbe huyo huyo uliyemzaa mtoto wako huyo akikuombea muujiza unatokea.